Dada ndo unapika eh? Ah, dada kwanza, kwa hiyo hilo ndo rosti. Haya rosti gani? Mimaji imejaa tele humo, michuzi imejazana kama bwawa la mtele, alafu unalita rosti, ndo unampikia mmeo hivyo, ndo rosti. Oh, shoga yangu hapo. Alafu huo mwiko kuuchanganya, mwiko wa wali huo huo, mwiko wa mchuzi huo huo, ndo fasheni ya wapi ile? We ndo maana ukawekwa mwiko wa wali peke yake na mwiko wa mchuzi peke yake, kwa sababu vina maana tofauti. Alafu ukiwa unapika mazingira yanatakiwa yawe safi, lakini ona hapo chini umebwaga bwaga mivyombo chini, unapikaje hivyo? Kila kitu kina maana yake, ndio maana ukawekwa mwiko wa wali na mwiko wa mchuzi. Huwezi mwiko mmoja ukauchanganya sehemu zote. Kila chungu kina mwiko wake, usituzalilishe. Wewe unajua maana yake? Maana yake hivyo vibaya, unakuwa kama hujachezwa dada yangu. Kaa kabisa hapo unatuonyesha mwiko wa wali paku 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 kwenye wali, mwiko paku paku kwenye mchuzi. Ah, vibaya. Vibaya tena vibaya kweli kweli dada, hebu usituzalilishe bwana. Sisi tunakutegemea wewe, si mtu mzima unajifanya kama mtoto, kama umevunja ungo leo. Ah, kama ulivyo jina lake mwiko na mwiko kuchanganya. Kwa wali kupeleka kwenye mchuzi, wa mchuzi kuleta kwenye wali. Vibaya. Kila chungu kina mwiko wake. Wali una mwiko wake na huo mchuzi una mwiko wake. Dada vibaya. Huoni hata aibu hapo? Leo umepuyanga dada. Dada leo umepuyanga ndio maana.